Nawasalimu kwa jina zuri sana la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana sana kwa nafasi ya kipekee sana ambayo amenipa kuweza kuwa mhudumu katika mkutano mkubwa wa Injili ambao unaendelea hapo nje. Namshukuru Mungu pia kwa nafasi ya kuweza kusimama kwenye madhabahu nzuri. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya rafiki yangu mchungaji Silomba pamoja na mama mke wake pamoja na wasaidizi wake, wazee wa kanisa, mashemasi na washirika wote. Mungu awabariki sana. Mimi kwa jina kama alivyonitambulisha mchungaji, jina langu naitwa Tumaini Kundaeli Chanjarika Msuya. Mimi kwa kabila ni Mpare, Mpare aliyepata neema ya kuokoka na kushinda ubahili. Nimeushinda ubahili jamani, haleluya. Na nimeoa, mke wangu anaitwa Sara, na Mungu ametubariki, tuna watoto watano. Mke wangu amewasalimia sana, anawaombea. Kiutumishi niko maeneo ya Kimara Stopover, ndiko namtumikia Mungu mahali pale kama mchungaji, lakini Mungu pia amenipa hiyo neema ya kutumika kwenye huduma ya uinjilisti. Kwa hiyo ninakuwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumtangaza Yesu aliye hai. Amen. Sasa nina somo ambalo natamani tujifunze, na nitajitahidi kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha kufundisha zaidi ya kuhubiri. Jamani, haleluya. Kuna kitu ambacho nimejisikia msukumo mkubwa sana ndani yangu nikizungumze leo. Najua mara nyingi tumezoea, hata mimi nimezoea hivyo. Mara nyingi tukimaliza mkutano huwa tunapenda kwenye ibada tuhubiri habari za Roho Mtakatifu na tuwafundishe ama tuhubiri, tuwaombee watu wajae, wafurike Roho Mtakatifu. Ni jambo jema sana jamani, haleluya. Lakini leo Mungu amenipa ujumbe tofauti kabisa, na ninaomba ufungue moyo wako, Mungu aseme. Lakini kama unaweza kulifuatilia kwa makini, hata kuandika, andika. Nina ujumbe unaosema utoaji wa sadaka unaomgusa Mungu. Utoaji wa sadaka unaomgusa Mungu. Zingatia sana hiyo, unaomgusa Mungu. Hebu naomba tufungue kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 3 hadi ule wa 5. Biblia inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Utoaji wa sadaka unaomgusa Mungu. Kabla sijaanza kuelezea sadaka inayomgusa Mungu ni sadaka ya aina gani, naomba niseme hivi. Tunatoa sadaka kuna sababu nyingi, lakini naomba nikupe mbili tu kwa leo. Ya kwanza na ya muhimu sana, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Hiyo ni sababu nzito na ya muhimu sana. Tunatoa kwa sababu tunampenda tunayemtolea. Hiyo sababu ukiwa nayo, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuzuia kumtolea Mungu sadaka.
Iwe wengine hawatoi, wewe kwa sababu unampenda Mungu utamtolea. Iwe umekaa kazini hujapandishwa cheo kwa miaka mingi, kwa sababu unampenda Mungu utamtolea. Kwa hiyo hii sababu maana yake ni kwamba hatutoi tu kwa sababu ametubariki, hatutoi tu kwa sababu ametutendea, hatutoi tu kwa sababu tunataka atubariki, hatutoi tu kwa sababu tunajua tukitoa tutafanikiwa. Yaani hiyo niwe nimebarikiwa, niwe nimeponywa, niwe nimepata kazi, sijapata kazi, niwe nimefukuzwa kazi, niko nyumbani naendelea kumgoja Bwana, nitaendelea kumtolea. Kwa nini? Kwa sababu nampenda. Jamani, haleluya! Na hiyo ndio sababu ambayo kila Mkristo anapaswa awe nayo, ili kwamba majira yote, nyakati zote za mapito, nyakati za Kanaani, nyakati za jangwani, usiwe na sababu yoyote ya kutokumtolea Bwana. Hata kama unaumwa, unasema maada Mungu amenipa napumua, ninampenda. Hata kama naumwa, nimeombewa Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu, sijapona, lakini kwa sababu nampenda Mungu namtolea. Hiyo ni sababu ya msingi na ya muhimu sana ambayo unapaswa kuijua. Jamani, haleluya. Sababu ya pili kwa nini tunamtolea Mungu ni kwa sababu Mungu ametuchagua kwamba tushiriki pamoja naye katika kuujenga ufalme wake. Yaani wewe na mimi tumechaguliwa. Vile vile ambavyo unajiona mtu wa kawaida, unajiona kwamba kipato chako ni kidogo, unajiona kama vile wewe huwezi kufanya kama wengine, lakini kwa taarifa yako ni wewe uliyechaguliwa, wala usianze kumwangalia mwingine. Kwa hiyo tunatoa ili kazi ya Mungu iendelee. Na unajua zile pesa ambazo tunatoa au sadaka tunazotoa sio mali zetu, ni mali zake. Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana, na wote wakao ndani yake. Mungu aliumba kwa siku sita. Vitu vyote unavyoviona leo ni matokeo ya uumbaji wa siku sita. Hakuna uumbaji mpya umewahi kutokea, ila tu ukiona chochote leo kimetokea, basi kimezalishwa kutoka kwenye uumbaji wa siku sita. Leo unapoona natumia hii mic hapa, hii mic hakuna mtu aliyeiumba zaidi ya Mungu. Hii mic iliumbwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Mungu aliumba nchi kavu, na katika nchi kavu aliweka madini, na yale madini yametumika kutengeneza hizi maiki. Jamani, haleluya! Ukiona hayo magari huko nje yaliumbwa siku ya tatu. Ukiona mavazi haya ni matokeo ya miti au si vitu gani, vyote viliumbwa ndani ya siku sita. Na ndiyo maana huwezi kumsikia mtu yeyote leo akaja akasema mimi mwanasayansi fulani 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 nimeumba kitu fulani. Haiwezekani. Utasikia akisema mwanasayansi fulani amegundua kitu fulani, amegundua kitu fulani. Maana yake kilikuwepo, kilishaumbwa, lakini kilikuwa kijagunduliwa kwamba kiko wapi, kimejificha wapi. Yeye akatumia elimu yake akagundua kwamba kiko wapi. Kwa hiyo vyote tunavyoviona leo, tunavyomiliki leo, vyote ambavyo umevishikilia leo katika mikono yako au kwenye maisha yako, viliumbwa katika zile siku sita. Jamani, haleluya! Kwa hiyo Mungu anapodai tumtolee kwa ajili ya kazi yake, anadai vilivyo vyake ili kwamba tuvipeleke na kazi yake iweze kusonga mbele. Unajua, nilikuwa na kama wiki mbili zilizopita nilikuwa na semina Arusha, nikawa nafundisha somo la kuwekeza katika ufalme wa Mungu, na nilikuwa napitia tu habari za Daudi, mfalme Daudi, Ambaye Mungu alimkataza asijenge hekalu. Lakini ukisoma maandiko yanasema Daudi nia yake, shauku yake ilikuwa ni kumjengea Bwana nyumba. Lakini Mungu akamwambia, wewe utalijengea kwa sababu umemwaga damu nyingi. Atakayejenga hekalu ni mwanao Suleimani. Nimemchagua huyo, atajenga hekalu. Lakini pamoja na kwamba Daudi alizuiliwa, tunaona Daudi akang'ang'ana mpaka akashiriki kwa namna fulani kwenye kulijenga hekalu. Unajua ni Mungu mwenyewe alimwendea akamzuia, akamwambia wewe hautajenga hili hekalu, hautajenga. Mpaka nikawaza nikasema, angekuwa Mkristo wa leo angeinua mikono angesema rika saka ya baba, angesema asante Mungu. Yaani Mungu nimepone hapo, hujapone hapo, umefia hapo. Angeshukuru akasema Mungu nakushukuru, hizi pesa zangu sasa naenda kujenga majumba yangu, naenda kujenga magorofa yangu. Lakini sivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Daudi alipoambiwa hautajenga, na muona ndani ya moyo wake ni kama anahuzunika. Anasema Mungu, unanizuiaje kushiriki baraka? Unanizuiaje kushiriki kujenga ufalme wako mimi pamoja na wewe? Mungu, itakuwaje? Ni kama anapata shida moyoni, lakini kwa sababu anampenda Mungu anasema okay, Mungu sitakukaidi, umeniagiza nisijenge, nitakutii, sitajenga hekalu. Lakini katika mahangaiko yake akapata njia bora, akasema oh, Mungu amenizuia nisijenge hekalu, lakini hajanizuia kuwekeza, kuweka akiba, kuweka vifaa ambavyo mwanangu akija atavitumia kujenga hekalu. Kwa hiyo sitajenga, lakini lazima nitashiriki baraka hii ya kujenga ufalme wa Bwana. Nitashirikije? Sio kwa kujenga, ila kwa kuweka akiba. Jamani, haleluya! Maandiko yanasema Daudi akaweka akiba kwa uwezo wake wote. Tena akaweka dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, akaviweka akiba. Sasa unaweza ukafikiria kwamba Daudi labda alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa ni mfalme na mali nyingi. Kuna andiko linaonyesha kabisa kwamba Daudi alikuwa pia na shida zake, alikuwa na mahitaji mbalimbali. Angeweza akachukua zile pesa na hata akasema nazitumia kutatua matatizo yangu, lakini Daudi alijua kwamba mimi napaswa kushiriki kwenye kujenga ufalme wa Mungu. Akasema sitajenga hekalu, lakini nitaweka akiba, nitaweka vifaa, nitaweka dhahabu, mwanangu akija atumie vifaa vyangu. Kwa hiyo mbele za Bwana aliyejenga na aliyeweka akiba wote watapata thawabu sawa sawa. Haleluya. Alafu baada ya Daudi kufanya hivyo sasa, kule mbele akasemaje? Wakati anamshukuru Mungu, amefanya, amehamasisha watu, wamefanya, anamshukuru Mungu, anasema Mungu, mimi ni nani na watu wangu ni akina nani, hata tupate nafasi, tupate fursa ya kukutolea, tena tunatoa katika vilivyo vyako. Kwa hiyo Daudi anaona kwamba utoaji kwake ni fursa. Unaelewa maana ya fursa? Unajua hakuna namna, watu wote waliotoboa kwenye maisha ni wale waliojua kucheza vizuri na fursa. Ukimwona tajiri yoyote leo, yeyote, hata kama hajaenda shule, lakini amejua kucheza na fursa. Amecheza na fursa. Yeye amesikia kwamba oh, kuna corona, kuna corona, wakati wengine wanalia, wanajifungia ndani, wanatamani, yani wanakaribia kufa, wanakiri udhaifu. Mtu ambaye anaona mbali anaiona fursa kwenye corona, anasema okay, si corona imewapiga Watanzania na wameambiwa wavae barakoa, wameambiwa sio wafanye, watumie sanitizer, wameambiwa hivyo. Kwa hiyo hapa wewe unaona ugonjwa, yeye anaona fursa ya kuuza barakoa, yeye anaona fursa ya kuuza sanitizer. Kwa hiyo wewe unahangaika, unalalamika kuhusu corona, mwenzako anatajirika. Jamani, haleluya! Kwa hiyo utoaji ni fursa, na ndivyo ilivyo ndani ya kanisa. Wakati wengine wanaona kama utoaji ni kufirishiwa, wanaona kama utoaji ni kama korona vile, ni kama vile anakamuliwa. Wapo wanaojua siri kama Daudi, wanaona ni fursa. Wakisikia kutoa wanachangamkia, Fursa. Jamani, haleluya. Daudi anasema mimi ni nani hata unipe fursa ya kukutolea, yaani nishiriki kwenye kazi yako. Mbona ungeweza kuifanya peke yako bila mimi? Mungu angeamua aifanye kazi yake peke yake, angeshindwa? Angeshindwa. Hivi unafikiri Mungu angeamua kwamba mkutano huu wala usitoe hela, mimi nitaziachia tu zituke, yaani mtashangaa tu pa, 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 zinamshikia tu mchungaji Silomba kutoka juu, pa, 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 au ziletwe na kunguru, pa, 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 zitue kwa Silomba. Unafikiri Mungu angeshindwa? Unafikiri Mungu angeshindwa? Unajua hata kwenye utumishi mimi huwa nanyenyekea sana ninapopata fursa ya kutumika, kwa sababu najua Mungu angeamua watu wa Toangoma waokoke bila mtu kuhubiri, bado anaweza. Lakini ametupendelea, amesema okay, naweza nikatuma malaika wakawashuhudia watu wa Toangoma, naweza nikatuma tu wingu langu lenye uwepo wa nguvu za Mungu, likimpiga mtu anaanza kusikia hatia, anatubu peke yake. Lakini Mungu akasema pamoja na yote hayo, na mheshimu Chanjarika, na waheshimu washirika Toangoma, na mheshimu mchungaji Silomba, sitatuma malaika, nimewatuma wao waende wakatangaze habari za Yesu. Haleluya jamani, amina. Kwa hiyo tunatoa ili kushiriki baraka ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Na kama utaelewa ni fursa kama anavyoona Daudi, nataka nikwambie hutalalamika katika eneo lolote la utoaji. Na mtu anayeelewa hii fursa akiona sadaka zenye lengo ya kujenga ufalme wa Mungu zinazidi, zinaongezeka, anashangilia kwa sababu anaona fursa zinaongezeka kwenye maisha yake. Amen. Umeshika hizo sababu mbili? Amen. Ya kwanza, ya pili. Ya kwanza kwa sababu nampenda Mungu. Yaani iko hivi, anitendee asinitendee nitamtolea. Aniponye asiniponye nitamtolea. Anipe kazi asinipe kazi nitamtolea. Maana nampenda, nampenda, nitamtolea bila sababu. Jamani, haleluya. Na ya pili ndio hiyo, uelewe kwamba kila unapotoa unashiriki na Mungu. Yaani umewekwa kama ni timu ina watu 11, Mungu labda anacheza namba 1, wewe uko namba 11, uko kwenye timu moja. Ushindi ukipatikana na wewe ulikuwa ndani ya uwanja unacheza. Ndiyo maana yake kwamba Mungu yuko ndani ya timu hii ya kujenga ufalme, na sisi ametuamini, ametuweka humo. Amesema sitacheza peke yangu, ninaandaa timu ambayo ni kanisa langu, tutacheza pamoja. Kanisa la Toangoma litajengwa, mikutano itaendelea, mtumishi wangu mchungaji atasoma, maisha yao yataenda shwari. Kama ni nyumba atajengewa, kama ni magari atanunuliwa, kama si ni kitu gani kitafanyika kwa ajili ya Bwana. Na aliyechaguliwa afanye kazi hiyo ni wewe na mimi. Hebu sema mimi, sema tena mimi. Na ukisema hivyo uelewe kwamba Mungu yeye amekuamini. Maana naona kabisa wengi hapa wanajidharau kwamba anajua mchungaji haelewi maisha yangu, hajui kwamba naishi kwa kudunduliza. Hivyo hivyo kwa kudunduliza, Mungu amekuamini. Nasema hivyo hivyo, unauza genge, Mungu amekuamini. Unauza mchicha mtaani, Mungu amekuamini. Na unajua watu wanaoelewa kwamba utoaji ni fursa. Kuna watu mimi nawafahamu wanaweza wakawa wanauza mchicha barabarani, lakini akatoa kuliko mtu anayelipwa mshahara wa milioni 5 kwa mwezi. Hapo swala ni kumwelewa Mungu na kufahamu kwamba wewe umeaminiwa. Amina. Mtikise mwenzako, mwambie wewe ni wa thamani sana. Mwambie uko timu moja na Yesu. Mwambie tena uko timu moja na Yesu. Kwa hiyo usimwangushe Yesu. Cheza kwa viwango vyote, ufalme wa Mungu uweze kujengwa. Amen. Amen. Haleluya. Tunakwenda sawa eh? Okay, sasa twende tuangalie sasa Ni utoaji gani sasa unaweza kumgusa Mungu? Utoaji gani ambao tukishiriki pamoja na Mungu? Kama yeye Mungu utoaji wake ulikuwa ni kumtoa mwanaye wa pekee, na wakati anataka tucheze timu moja na yeye, wewe unatoa nini? Wewe unatoa nini? Tumesoma haya maandiko kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi ule wa 5. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi ule wa 5. Tumeona habari ya watu wangapi? Wawili, Kaini na Habili. Hawa wote maandiko yanasema walitoa sadaka wote. Hebu sema wote. Kaini alitoa na Habili alitoa, wote. Lakini utoaji wao, mmoja utoaji wake ulikubalika na mwingine utoaji wake ukakataliwa. Kumbuka wote walitoa. Kwa hiyo anayekataliwa sio yule tu ambaye hatoi. Unaweza ukatoa lakini ukakataliwa. Unajua, kwa miaka kadhaa nimekuwa nikifundisha sana hili somo la kumtolea Mungu, kumtolea Mungu, kumtolea Mungu, mpaka kitabu ninacho. Nina kitabu nimekiandika kinaitwa Sadaka Inayomgusa Mungu. Sadaka Inayomgusa Mungu. Kitabu hiki nilikiandika baada ya kufundisha sana, na maeneo mengi ambayo nafundisha nikiruhusu tu maswali yanakuwa ni mengi, lakini kuna swali moja ambalo lilikuwa najirudia kila mahali. Linasema, mchungaji, mbona mimi natoa lakini sioni matokeo? Zaka natoa, sadaka natoa, malimbuko natoa, shukrani natoa, lakini mbona sioni baraka, sioni matokeo? Hilo swali likawa limenipa shida. Nikasema ngoja nifuatilie na mimi nifanye kwa utafiti kwamba shida iko wapi. Katika utafiti wangu ambao haukuchukua muda mdogo, ulichukua muda wa kutosha, nikaja kujifunza hiki kitu ambacho nakuelezea leo, kwamba ni kweli watu wanatoa, lakini sio kila utoaji unamgusa Mungu. Sio kila utoaji unamgusa Mungu. Katika utoaji kuna uwezekano ukapeleka sadaka madhabahuni kama Kaini, alafu wewe uliyetoa sadaka ukakataliwa na sadaka yako ikakataliwa kabisa. Ukiulizwa, yani tukiuliza wangapi wametoa sadaka, na wewe utainua mkono kwamba hata mimi nimetoa, lakini umetoa sadaka, wewe umekataliwa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako sio moyo wa ibada, alafu sadaka yako imekataliwa, maana haifanani na baraka ambazo Bwana ameziachilia kwako. Kwa hiyo unakataliwa na sadaka inakataliwa. Lakini kuna uwezekano likaja lijitu hapa. Sikiliza nikwambie siri za utoaji. Halina Mungu, halina ibada, lakini likagundua siri ya utoaji, likaleta, labda likasikia kuna ujenzi hapa, likaleta mifuko 100 ya sementi. Nyie mlioko ndani hapa, mfuko mmoja tu mnakumbushwa kwa message mpaka mnazima simu. Limekuja lijamaa limjui Mungu, likaleta mifuko 100 ya sementi. Kanuni ya kibibilia iko hivi: sadaka yake itakubalika, lakini yeye atakataliwa. Simenielewa sawa sawa? Kwa hiyo pointi ya pili ni kwamba kuna uwezekano ukatoa sadaka, sadaka yako ikakubalika, lakini wewe uliyetoa ukakataliwa, kwa sababu moyo wako hauna uhusiano na yule uliyemtolea. Lakini Mungu akiangalia sadaka, ni sadaka inayolingana na zile baraka ambazo ameziachilia katika maisha yako. Kwa hiyo hatakuacha, atakufanikisha katika mwili huu, ila ufalme wa Mungu utaukosa. Mfano mzuri alikuwa ni nani? Kornelio. Tunakumbuka alikuwa anatoa sadaka. Sadaka zake zilifika wapi? Lakini yeye alikuwa hajaokoka.
Na ndio maana Mungu akatuma malaika akamwambia nenda mpaka kwa nani? Kwa Petro. Jamani, haleluya! Ili akuambie ya kupasayo kutenda, ya kupasayo kutenda ili usikataliwe. Maana sadaka yako imepokelewa, sadaka yako imefika, sadaka yako haina shida, lakini wewe hujaokoka. Nenda kwa Petro akuambie ikupasayo kufanya. Alienda kwa Petro ili Petro amwambie sasa, ili kama na wewe ukubalike, lazima ukubali kuokoka. Haleluya, jina la Yesu barikiwe. Lakini jambo la tatu, unaweza ukatoa sadaka kama Habili, sadaka yako ikakubalika na wewe uliyetoa sadaka ukakubalika mbele za Bwana. Na ndiyo lengo sasa la somo langu, kwamba baada ya somo hili kila mtu anayenisikiliza hapa, utoaji wako ukubalike mbele za Bwana, lakini wewe unayetoa sadaka ukubalike mbele za Bwana. Sasa ili kwamba sadaka yako ikubalike na wewe ukubalike mbele za Bwana, vinatakiwa hivyo vitu viweje? Namba moja, lazima hiyo sadaka itolewe na mtu mwenye moyo wa ibada. Hiyo inote vizuri sana, ili sadaka yako ikubalike na wewe ukubalike. Namba moja, lazima hiyo sadaka itolewe na mtu mwenye moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni nini? Moyo wa ibada ni moyo wa kumpenda Mungu. Ni moyo wa kumpenda Mungu. Moyo wa ibada. Hebu sema moyo wa ibada. Sema tena kwa sauti, moyo wa ibada. Sema kwa sauti, moyo wa ibada ni moyo wa kumpenda Mungu. Rudia nyuma yangu, sema ni moyo wa kumpenda Mungu. Ni moyo wa kumtii Mungu sawa sawa. Ni moyo wa kumcha Bwana. Ni moyo wa kuonyesha uaminifu mbele za Bwana. Moyo wa ibada. Kwa hiyo unapotoa sadaka, wewe mwenyewe unayetoa sadaka, ili sadaka yako ifurahishwe na mbingu, sadaka yako ifurahiwe na Mungu aliye hai, wewe unayetoa uwe na moyo wa ibada, moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kumtii Mungu sawasawa, moyo wa kumcha Bwana, moyo wa uaminifu mbele zake. Unaenda mbele zake unamwambia Bwana, na kutolea sadaka, kama ni shilingi 100,000 na kutolea na kupenda Mungu wangu. Kama ni michango imekuwa 7 naitoa yote na kupenda. Mtu mwenye moyo wa ibada hawezi kutoa sadaka kwa manunguniko. Kwa nini? Kwa sababu anampenda anayemtolea. Hivi unaweza ukamtolea ukampa mtu kitu unayempenda alafu unampa kwa manunguniko? Hiyo si unafiki hiyo jamani? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mtu unayempenda unampa kila kitu kwa furaha yote, kwa furaha yote, kwa furaha yote. Jina la Yesu libarikiwe. Mke wangu mimi anafanya kazi, mimi ni mchungaji, lakini huwa naona fahari kumpa, kumpa, kumpa. Na nikijua tu kwamba ana uhitaji fulani, niko tayari hata kama kwenye simu yangu kuna hela ambayo nilikuwa nataka niitumie, nitamrushia, na nasikia raha kumpa. Kwa nini? Kwa sababu nampenda. Ukisema nampenda Mungu alafu haumtolei kwa moyo wa ibada, wewe ni muongo. Semeni amina. Huwezi kuniambia unampenda Mungu alafu kwenye utoaji unapiga chenga kumtolea. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu alama kubwa ya upendo ni kutoa. Alama kubwa ya upendo ni kutoa. Wewe mwanamume ulioko hapa, nenda anza mambo haya ndio utanielewa. Ikifika asubuhi, mke wako My dear, my air condition, my sweetheart, mpe majina yote, msifie sifa zote. Una jicho si kama nini, una shingo kama nini, mpe sifa zote. Alafu baada ya kumwagia sifa hizo, ondoka, hujamwachia chochote. Alafu mchana tena huko kazini, mtumie message za kumsifia, za kumsifia, mpe sifa zote, mpe sifa zote, alafu haumpi chochote. Wanateseka nyumbani, hawajui unakula nini, wala usimtumie chochote. Alafu usiku tena wakati unakwenda kulala, mwagie sifa zote, andika majina hata 180, yataje yote mbele zake, alafu nenda kalale. Alafu mwambie I love you my dear, I love you. Huyo mwanamke atasema huyu muongo, huyu muongo. Ananipendaje? Upendo wa kweli unaambatana na kutoa. Mwambie mke wangu I love you, I love you my dear, I love you my sweetie, alafu mtandike na kitenge kizuri tena cha Kongo. Jamani, haleluya. Mwambie I love you my sweetie, I love you nini, mwachie na pesa ya kutosha ya chakula na kadhalika. Huo upendo unaonyesha ni halisi. Lakini kusema nakupenda, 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 hautoi, huo ni uongo. Are we together?
Yes.
Unasema yes of course.
Yes, of course.
Mchungaji wenu ni msomi hapa, msiniangushe. Are we together?
Yes, of course. Yeah.
Jamani, haleluya. Somo linaingia. Somo linaingia. Moyo wa ibada. Hebu sema moyo wa ibada. Ni kumpenda unayemtolea. Jamani, haleluya. Ni kumpenda. Ukisema unampenda mchungaji wako, unampenda mama mchungaji, usio unamwangalia tu hivi anateseka. Ukitoka ibadani, fika pale, weka kitu, weka kitu. Hata kama ameni zinapungua, ndio unakazia hapo.
Amen. Woo. Sema baba.
Mchungaji Silomba ni rafiki yangu, kuna siku ataniita nije nifundishe hili somo wiki nzima hapa. Na nawafundisha mambo ambayo msingi wake ni Biblia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kuna kitu wanafundisha maeneo yenye rutuba kuwekeza. Moja ya eneo lenye rutuba, la kwanza ni nyumbani mwa Bwana, la pili ni kwenye kazi ya Injili, la tatu ni kwa watumishi wa Mungu wanaokuchunga na kukulea. Wapende, wekeza hapo. Jamani, amina. Nyie hamjui siri iliyopo kwenye kuwekeza kwa watumishi. Nyie hamjui, na najua mchungaji hawezi kuambia. Hawezi, najua. Lakini mimi nawaambia. Jamani, haleluya. Huyu baba Mungu amempa mafuta ya kutosha. Yanaweza kuamua hatima ya maisha yenu kama hamuelewi. Anaweza akatamka neno, milima iliyoko mbele yako ikaporomoka, ikaporomoka, ikaporomoka. Mnanielewa eh? Mimi hapa nimekuja tu kwa zamu yangu na niko hapa kwa niaba yake. Kwa hiyo kile nakisema hapa ni kile Mungu amempa yeye kwamba kanisa lisikie. Ndio maana amenialika. Mimi hapa sio kwangu. Jamani, haleluya. Huyu amebeba baraka za kanisa hili. Unapojizoesha kumuonyesha upendo kwa vitendo, unafungua moyo wake atamke kitu, unafungua kinywa chake atamke kitu. Na mimi niwaambie ukweli, mimi ni mchungaji, nimechunga miaka sio mingi sana, lakini angalau kama 20 nafika hivi. Angalau kama 20. Hata kama ni muombaji kiasi gani, nawaombea washirika na hata mchungaji najua nawaombea sana. Lakini hawezi kukudanganya kwamba kila siku akipiga magoti, kila siku akipiga magoti asubuhi na jioni, anaweza akawaombea washirika wote, akawataja wa kwanza mpaka wa mwisho kwa majina amepiga magoti. Ni ngumu, anaweza shughuli nyingine zote akaziacha, yani anaweza hata akafia kwenye magoti, haiwezekani. Lakini tunawaombeaga mara nyingi mmoja mmoja, lakini mara nyingi tunawaombea kwa makundi. Baba, katika jina la Yesu nawaleta wazee wa kanisa, hilo ni kundi. Baba, katika jina la Yesu nawaombea WWK, hilo ni kundi. Baba, katika jina la Yesu nawaombea CS wote, nawaombea mabinti zangu kanisani. Bwana, naomba kila mmoja mpe mume atokaye kwako. Nawaombea wanandoa wape furaha, nawaombea. Utaomba, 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 lakini niwaambie ukweli usiopingika, yaani huu haupingiki. Ibada imeisha hapa. Baada ya ibada kuisha, sema ehe. Ibada imeisha, umekuja kwa baba. Baba, Bwana asifiwe sana, nilikumisi baba, ulikuwa chuoni siku nyingi, alafu unaachia kwa mkono. Wewe nikufundishe ili uelewe vizuri, maana sasa hapa mimi shangaeni tu, mimi ndo nafundisha. Baba, ulikuwa shuleni siku nyingi. Kaifu 20 sio hapa. Bwana asifiwe baba. Umemwachia baba taa, umemwachia.
Baba Mungu akubariki sana, tumefurahi kukuona tena baba, asante sana. Alafu unaondoka zako, wala usikwambie chochote. Sasa hiyo ni siri na kumenyea ambayo yeye anajua, hawezi kukwambia. Huyu baba usiku kwenye maombi atapiga magoti kama kawaida, ataombea watu kwa mafungu. Ataanza, Baba, katika jina la Yesu naombea tena wazee wa kanisa, Baba wabariki, wafanikishe, wainue. Naombea wanawake wote, hilo ni kundi. Naombea wanaume wote. Sasa kama aliyetoa shilingi 20,000 ni George, atasema naombea wanaume wote baba, lakini George, George, baba George, namleta George mbele zako baba, mkumbuke George, George baba.
Hey.
Bila kuambia George ataombewa.
Amina.
Ataombewa kazini kwake, ataombewa nyumbani kwake, ataombewa hatua zake, ataombewa afya yake, ataombewa ndoa yake. Kama hajaoa, ataombewa kama baba, usimpe George mwanamke ambaye ni mizimamoko, baba mpe mke mzuri. Ataombewa kila kitu George. Hebu sema George.
Jody. Ha ha.
Sasa niye semeni tu, fanyeni uzembe. Utaombewa kwa mafungu. Muulize mwenzako, unapenda kuombewa kwa mafungu au kutajwa kwa jina? Jamani, haleluya! Nasema haleluya. Mtikise mwenzako, mwambie na wewe hakikisha unatajwa kwa jina. Mwambie unatajwa kwa jina. Ndio hivyo sasa. Hebu sema moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Mungu anataka tumtolee kwa moyo wa ibada. Kasome habari za Ibrahimu utaona. Mungu anamwambia hivi. Mstari wa kwanza 22 Mwanzo, maandiko yanasema Mungu akamjaribu. Unaelewa maana yake? Akamjaribu nani? Ibrahimu. Anamjaribu. Anatafuta kitu gani kwa Ibrahimu? Anautafuta moyo wa ibada. Niwaambie ukweli, kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa anakitafuta kwa Ibrahimu sio Isaka. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikitaka kwanza kwa Ibrahimu ni moyo wake. Mungu alimjaribu ili aone kwamba Ibrahimu anampenda Mungu kuliko Isaka au anampenda Isaka kuliko Mungu. Jamani, haleluya. Alipoona Isaka ametolewa, Ibrahimu ametoa. Nenda kaangalie mstari. Ngoja, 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 ngoja. Nilisema nafundisha alafu najisahau tena. Twende sura ile ya ngapi? Ya 22, 22. 22. Mstari wa kwanza anasema ikawa baada ya hayo Mungu akamjaribu nani? Akafanyaje? Akamjaribu, si ndio? Sema akamjaribu. Twende mstari wa 10, wa 11 na 12. Baada ya kumjaribu Ibrahim akashinda. Anasema Ibrahim akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Maana yake ameshashinda lile jaribu, si ndio? Anamwambia Mungu, Mungu nakupenda kuliko Isaka. Sio kwamba Isaka namchukia, Isaka nampenda na ni mwanangu wa pekee, tena kameshakuwa ndio nakatumatuma, nakapenda nakapenda kakahela kangu, ndio nakategemea kupaulia nyumba yangu, lakini kwa sababu Mungu umenijaribu ninakatoa, sio kwa sababu sikahitaji, nakatoa kwa sababu nakupenda kuliko hii pesa, nakupenda kuliko nyumba yangu. Jamani, haleluya. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Hebu sema ndipo. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema mimi hapa. Akasema usimnyoshee kidole mkono au kijana, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana, hebu sema kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa ninajua. Kwenye mstari wa kwanza nilikujaribu, nilitaka nijue hili, sasa nimejua. Ndio maana malaika akatumwa kwa haraka, maana Ibrahimu alikuwa serious, alitaka kuchinja kweli. Angalia malaika aliposhuka, anasema Ibrahimu, Ibrahimu, anamzuia haraka haraka asije akachinja, maana Ibrahimu alikuwa serious. Mungu akauona moyo wake, akasema sasa nimejua, nimegundua kwamba unamcha Mungu.
Unampenda Mungu kuliko Isaka. Alafu huku chini utasoma anamtamkia na kuambia, kama kubariki nitakubariki, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Mungu ameshauona moyo wa ibada. Nataka nikwambie, Mungu akiuona moyo wako wa ibada, sadaka yako anaipokea, lakini anaapa kukubariki.
Amen.
Anasema kama kubariki nitakubariki, kama kuzidisha nitakuzidisha, alafu na uzao wako nitauweka. Anasema uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Haleluya! Hayo ni matamshi ambayo Mungu anayatamka baada, hebu sema baada ya kuona moyo wa Ibrahimu, moyo wa ibada. Na huo moyo umeonekana kwa kitendo gani? Kwa kitendo gani? Kwa kitendo gani?
Kumtoa.
Kutoa sadaka. Nataka nikwambie, moyo wetu wa ibada mbele za Mungu tunaudhihirisha kwa njia ya utoaji. Wala sio tu kuja kuimba hapa. Kuimba ni sawa, kuimba ni sawa, lakini kutoa kile ambacho tunakipenda, hiyo ndio inadhihirisha moyo wa ibada tulio nao mbele za Mungu. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kwa hiyo ili sadaka yako imguse Mungu, number 1, hiyo sadaka itolewe na mtu mwenye moyo wa ibada. Namba mbili, ili sadaka yako imguse Mungu ni lazima iwe na thamani sawa au zaidi ya kipato chako. Very important. Ni lazima hiyo sadaka iwe na thamani sawa au zaidi ya kipato chako. Maana yake hata kama una moyo huu wa ibada, ingawa mtu mwenye moyo wa ibada hawezi kutoa chini ya kiwango. Jamani, haleluya. Ukitoa sadaka ambayo iko chini ya kiwango chako cha baraka, thamani ya vile Mungu ameviachilia kwako, ukamtolea sadaka tu kwa mazoea kwamba lazima niende mbele, lazima nitoe sadaka, ukatoa kwa mazoea, ukiileta mbele za Bwana, akiiangalia, akaangalia na baraka alizoachilia kwako, akaona umemtania, ile sadaka itakataliwa. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 3. Iandike, utaisoma. Inaeleza habari ya Wakristo wa Makedonia ambao walikuwa ni maskini. Unajua walikuwa ni maskini kweli, lakini walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Alafu ukisoma mistari ya chini wanamwambia Paulo kwamba sisi kweli tuna dhiki nyingi, tuna maskini mwingi, lakini tumeelewa kanuni ya kutoa sadaka zetu zikubalike mbele za Bwana. Ndiyo maana tumetoa kwa uwezo wetu wote na zaidi ya uwezo tulio nao. Manake walitoa zaidi ya baraka zao, walitoa zaidi ya uwezo wao, lakini hawakuishia hapo. Akamwambia Paulo, tunaomba, tunaomba, please, tunaomba ikitokea neema nyingine tena ya utumishi huu wa kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kuhudumia watakatifu, kwa ajili ya ufalme wa Bwana, Paulo, usiache kutuambia, utuambie, usitufiche, tunapenda kutoa. Hao ni Wakristo masikini, ni Wakristo wenye dhiki, lakini waligundua siri ya kumtolea Mungu kilicho bora. Nataka nikwambie maisha ya hao Wakristo hayakubaki kama ilivyokuwa. Na ndio maana maandiko kusoma inazungumza habari ya wingi wa utajiri wenu. Maana yake kutoka kwenye dhiki waliingia kwenye utajiri, kutoka kwenye shida walibarikiwa wakaongezeka kwa njia ya utoaji, na walitoa bila kujihurumia, wakatoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Ili sadaka yako imguse Mungu. Usitoe tu kwa mazoea. Mimi nafundisha hili somo Sifundishi kama nadharia. Mungu alishanifundisha. Mimi maisha yangu nimeamua kumtolea Mungu, kumtolea Mungu bila kujihurumia. Na ninapotoa huwa nasema hivi, Mungu, vyote hivi ni vyako. Yaani wewe hapo ukiamua ukaamua leo unipe milioni 5, unipe milioni 100, unaweza, hakuna cha kukuzuia. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mimi kukupatia shilingi 50,000, kupatia 100,000, 20,000, 10,000, naona shida gani? Na wakati wewe unaweza ukanipatia hata mara 100 ya hii niliyotoa. Jamani, haleluya. Na hayo ndio maisha nimeishi nayo, na Mungu amenisaidia na uona wema wake. Nikifundisha watu watoe, naelewa kwamba ni biashara inayolipa na chenji inabaki. Amina. Eneo la zaka imekuwa ni balaa kwa washirika wengi leo, mpaka kuna wengine wanang'ang'ania, wamekazana, wanatamani walitoe isionekane kama ni agano jipya, wanailazimishia, yani kama vile unajaribisha kufunga nati na goma, nati na goma, wanailazimishia ingia agano la kale ishie huko, lakini na goma. Maana zaka ipo agano la kale, ipo agano jipya, lakini kwa sababu ya watu wasio na moyo wa ibada, wasiopenda kutoa, wasioelewa kanuni ya utoaji, wanatamani wainyofoe isiwepo agano jipya. Lakini mimi kwa jinsi ninavyomuelewa Mungu, hata kama ingetokea, ikatokea labda Mungu akasema jamani, zaka ilikuwa agano la kale, lakini agano jipya hamzuiliwi kutoa, ila naomba atakayejisikia kutoa atoe, asijisikia asitoe, wote mtaenda mbinguni. Nataka nikwambie, hata kama ni Mungu angeshuka hapa akasema hivi, mimi ningechagua kutoa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu najua nikitoa zaka yangu inaenda wapi? Sinajenga ufalme wa Mungu. Na Mathayo anasemaje? Mathayo 6 nafikiri, anasema wekeni hazina wapi? Mbinguni, mahali ambapo hakuna nondo wala kutu. Sasa kama nikiambiwa zaka sio lazima, lakini ukipenda kutoa toa, mimi nitachagua kutoa, kwa sababu najua nikiitoa nimeweka kwenye hazina ya mbinguni. Jamani, haleluya! Na kazi ya Mungu itaendelea. Kwa hiyo ukimkuta mtu leo anapambana, jamani, zaka agano la kale, hakuna haja ya kutoa, huyo mtu haijui kazi ya Mungu wala hamjui Mungu sawa sawa. Ameni zimepungua eh?
Amen.
Ameni zimepungua eh? Hebu iongezee ameni ya kishindo. Sema amina. Sema tena amina.
Amina. Woo.
Kwa hiyo mtu anayeelewa hiyo siri atatoa kwa uwezo wake na zaidi ya uwezo wake. Mimi miaka kama 7 iliyopita kuna kitu Roho Mtakatifu alinifundisha. Leo siwezi kuambia hapa, lakini Roho Mtakatifu alinifundisha kutoa zaka na kuweka cha juu na kuweka zaidi. 10% mimi sitoi, nishavuka hiyo leo. 10% nitaitenga, nikishaitenga lazima nichukue cha juu nikiongezee pale, alafu naipeleka. Jamani, haleluya! Na moyo wangu unafurahi, unafurahi kwamba Mungu nashukuru kwa fursa hii, kwa fursa hii umenipa fursa ya kufanya kazi yako, umenipa fursa ya kujenga ufalme wako, nimeshiriki pamoja na wewe. Kama nikiitoa ikaenda kujenga vyuo vya Biblia, nasema asante Yesu, nimetoa, nimeshiriki kujenga vyuo. Kama nimetoa ikafanya kazi ya injili, nimetoa. Kama nimetoa ikahudumia watumishi wa Bwana, nimetoa, nimeshiriki baraka za Bwana. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi. Amina. Wakristo wa Makedonia ni maskini, lakini wanatoa kwa furaha, wanatoa tena, wanaomba nafasi nyingine zikija wasifichwe, wasifichwe. Sasa angalia washirika wa leo, ingawa sio Toangoma. Angalia washirika wa leo. Yaani hawa Makedonia si walimwambia Paulo, ikitokea fursa nyingine ya kutoa usitupite, utuambie, si ndio? Si ndio? Sasa mshirika wa leo ikatokea tu sadaka tumetoa hapa, tunatoa mwanzoni kabla ya neno na kila kitu, na ikatokea ameingia kanisani. Washirika wa leo wako hivi. Haleluya. Hii kiti kiko wazi, naomba nikae. Asante. Akiingia ibadani, tumezoea sisi mashirika, ukiingia kanisani unakaa, alafu unainama unaomba, Baba katika jina la Yesu.
Asante kwa nafasi nzuri umenipa. Mimi ingia nyumbani mwako, naomba Mungu kanihudumie. Mungu usiniache nikatoka kama nilivyoingia. Tumezoea hivyo, si ndio? Lakini sasa angalia washirika wa siku hizi ambao hawapendi kumtolea Mungu. Akiingia kwa kiketi pa, kabla hajaomba anamgeukia jirani yake. Bwana asifiwe mpendwa. Samahani. Wameshatoa sadaka. Sasa jirani akimwambia, tumeshatoa, ndio anainama. Rika saka kaka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, nimepona, nimepona, nimepona. Asante Yesu. Yaani atakaa kwenye ibada na hata ibada ikiisha anaweza akakunja hata ile hivi kwamba mchungaji asije akakumbushia kwamba ambao walitoa sadaka waje. Yaani anakunja kabisa kwamba asikumbushwe. Hao ndio aina ya washirika tulionao leo. Sikia nikwambie, Wakristo wa Makedonia watatushitaki, watatushitaki. Tufike kiwango ambacho hata kama umechelewa ukakuta sadaka wametoa, sema hata kama wametoa, sitaondoka bila kutoa, nitatoa sadaka. Maana najua namtolea Mungu wangu, na nikitoa kazi ya Mungu inasonga mbele, na ikisonga mbele ufalme wa Bwana unajengwa, na mimi kama kubarikiwa nitabarikiwa, nitazidishwa, nitaongezwa katika maisha yangu. Jamani, haleluya, amina.
Amen.
Hebu sema toa sadaka kwa uwezo wako na zaidi ya uwezo wako. Are we together?
Yes, of course.
Oh, mko vizuri.
Amen.
Mko vizuri. Amina. Sasa iko hivi, kila tukitoa sadaka, ukisoma Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utakutana na yule mwanamke. Unamkumbuka yule mwanamke yule mjane yule alitoa senti 2, sawa? Kwenye Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4 iko hivi, kila tukitoa sadaka Mungu anaangalia hazina tuliyobaki nayo. Mungu huwa haangalii ulichokiweka kwenye chombo, anaangalia ulichobaki nacho. Ndio kanuni ya Mungu. Kwa sababu atajuaje kwamba hii sadaka ni haba, hii sadaka ni chini ya kiwango? Anaangalia hazina zake alizowekeza kwako. Jamani, haleluya. Alafu anaangalia sadaka unayotoa. Kwa hiyo thamani ya sadaka yako inapimwa kwa hazina iliyobaki. Hazina iliyobaki. Na unajua pale kwenye Luka 21 tunaona Yesu alienda akakaa kwenye chombo cha sadaka. Si unakumbuka eh? Akakaa pale. Akawa anaangalia. Ule tumefundishwa ile inaendelea mpaka leo. Yesu amekaa pale, wakaja matajiri, wakaweka manoti yao kama yalikuwa manoti kipindi hicho, wakaweka, nitolee mfano toa noti za 10,000 10,000, akaweka 100,000, akaweka 200,000, akaweka 300,000, matajiri hao. Lakini akiweka 300,000 ta, Yesu ghafla anaangalia hazina, anagundua haya manoti yaliyoweka hapa 300,000 ni mabaki. Maana yake alipopata pesa nyingi sana, ameorodhesha mahitaji yake yote, akayatatua yote. Kwa hiyo change iliyobaki baada ya kutekeleza ama kutimiza mahitaji yake ndio hii ameileta hapa. Kwa hiyo Yesu alipoangalia sema hii 300,000 hii, haya ni masazo, haya ni masazo. Maana yake mahitaji yake yangeongezeka hata hii nisingeipata. Maana huu sio moyo wa ibada, ametoa tu kwa sababu imesasa, imebakia. Na nielewa eh? Ameweka 300,000. Akaja mwanamke mjane akaweka senti ngapi? 2. Yesu akaangalia pa, akapiga macho kule kwenye hazina zake. Maana Yesu ni Mungu, anaona kila mahali. Unaelewa eh? Akasema huyu mwanamke ametoa vyote alivyo navyo. Yaani hapa kajimwaga mzima mzima senti 2. Katika upimaji wa wingi wa sadaka iliyoonekana nyingi pale ni senti 2 kuliko yale mapesa mengi waliotoa matajiri. Kwa nini? Kwa sababu kipimo cha Mungu kwenye utoaji wetu haangalii tulichotoa, anaangalia baraka alizokupatia, anaangalia hazina ulionayo. Kwa hiyo usije ukajivuna tu unasema mimi natoaga shilingi elfu kome kome, natoaga shilingi elfu ishirini ishirini. Usijivune tu na hiyo noti mbili ya elfu ishirini, elfu kumi, elfu ngapi. Angalia baraka ulizopewa. Sadaka shilingi 20,000 ni sawa, ni sawa. Maana kuna mtu akitoa shilingi 10,000 mpaka ataenda kushuhudia kazini. Bwana, Jumapili ya juzi ameweka wekundu wa Msimbazi. Yaani inaonekana kama ni bonge la muujiza kuweka Msimbazi hapo. Hapana, hapana.
Pima baraka ulizonazo, angalia sadaka unazoweka madhabahuni, utaelewa hiyo shilingi 10,000 unamtania Mungu ukilinganisha na baraka ambazo umepewa na Bwana. Najua ameni zitapungua, lakini naomba tu unisikilize, unielewe. Yaani ninachotaka unielewe, hata kama utasema au anaongea mambo gani, lakini unielewe. Maana kuna siku moja utanikumbuka. Jamani, haleluya. Unielewe. Sasa Mungu anapoachilia mali nyingi mikononi mwetu, sikiliza, anatarajia pia tuzitoe kwa wingi kwa ajili ya ufalme wake. Kiwango anapoachilia kwa wingi, anatarajia pia tutoe kwa wingi, tutoe kwa wingi. Na ndiyo maana mtu anayempenda Mungu sadaka zake hazifanani. Ukimkuta mtu sadaka yake ni shilingi 2000, 2000, 2000, 2000 kila Jumapili, 5000, 5000, 5000, 10,000, 10,000, haibadiliki. Huyo mtu hamjui Mungu, kwa sababu maisha yetu huwa yanaenda hivi. Kuna siku yanapanda. Kwa hiyo kinachotakiwa kuamua sadaka yako ni kiwango cha baraka zako ndani ya siku hiyo, ndani ya wiki hiyo. Jamani, haleluya. Kama wiki hii Mungu amekubariki sana, sadaka yako iongeze. Unapobarikiwa zaidi, pandisha viwango vya utoaji. Sadaka yako haiwezi kufanana. Mafungu ya 10, ukiona Januari to December mtu anatoa 200,000, 200,000, 200,000, huyo ni muongo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Labda awe ni yule mtu ambaye zaka yake ni shilingi 50,000, kwa hiyo anaamua kuweka na cha juu atoe 200,000, 200,000, 200,000, hiyo sawa. Lakini kama anasema hii ndio sehemu yangu ya 10, mapato yangu ndio haya, haiwezekani ukaenda hivi umenyooka. Subiri kidogo kwanza, usiondoe. Subiri kidogo. Usiende tu umenyooka hivi, hapana. Sadaka huwa zinabadilika kulingana na baraka ambazo Mungu anaziachilia maishani mwetu. Tuko pamoja wana Mungu, eh? Tunakwenda pamoja wana Mungu. Sasa unaniuliza mchungaji, nitajuaje uwezo wangu? Nitajuaje uwezo wangu? Nitaujuaje? Nitaujuaje uwezo wangu? Ngoja nikwambie namna ya kujua uwezo wako. Na ukijua uwezo wako utaelewa kabisa, hapa namuibia Mungu, hapa nampiga fiksi Mungu, hapa namtania Mungu, au hapa niko sawa sawa. Utajua kabisa namna ya kujua uwezo wako. Moja, angalia mzunguko wa mali za Mungu zinazopitia kwako. Angalia mzunguko wa mali za Mungu zinazopitia kwako. Kipato chako cha siku, kipato chako cha wiki, kipato chako cha mwezi. Hiyo ni njia ya kwanza ya kujua uwezo wako. Sasa bahati mbaya wa Afrika hatuna tabia ya kutunza baraka za Mungu. Unapata unakula, unapata unakula, hata hujui ulipata ngapi. Ndio shida yetu wa Afrika. Lakini mimi nakushauri hivi, anza kazoezi haka, ndani ya mwezi mmoja utaniambia. Na mara nyingine tunashindwa kumtukuza Bwana na kumshukuru kwa sababu tunafikiri hatujapata, kumbe tunapata, lakini hatutunzi baraka za Bwana. Kwenye nyimbo za Injili kama sikosei, kuna wimbo mmoja kama sio namba 818 anasema, zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Alafu kuna beti nyingine inasema, hesabu baraka ndogo ndogo, kubwa kubwa, zote zihesabu. Jamani, haleluya. Sasa hiyo maana yake ni kwamba tunafundishwa kutunza baraka za Bwana. Leo amekupatia shilingi 20, iandike mahali, itunze mahali. Amekupatia shilingi 15, itunze mahali. Amekupatia hiki, kitunze mahali. Jamani, haleluya. Tunza mahali. Utashangaa ndani ya wiki moja, kumbe kuna pesa nyingi za Mungu huwa zinapitia kwako, lakini kwa sababu hauzitunzi wewe hujui kwamba huwa unapata. Unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo Jumapili unakuja hapa, ukitoa shilingi 1000 unajiona umetoa, kumbe kama ulizihesabu baraka za Bwana zilizopitia kwako utaelewa hii shilingi 1000 sio sadaka, sio sadaka. Mungu alivyonibariki wiki hii Jumatatu nimekutana na rafiki yangu akanipa shilingi 15,000. Shilingi gani nikafanya overtime nikapata shilingi 30,000. Sijui nikafanya hiki na hiki, huyu akanitumia hiki. Nilikuwa na madeni na yadai, nimelipwa ndani ya wiki hii. Utashangaa sadaka yako kiwango chake labda ni 5,000 au 10,000 kwenda juu, lakini kwa sababu hauzihesabu baraka za Bwana, unatoa shilingi 1,000, unafikiri umetoa, kumbe umemtania Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa sawa sawa?
Amen.
Jamani, nawafundisha kitu ambacho nimekiishi na najua Mungu anavyonipaisha kwa sababu ya kuzielewa hizi kanuni. Siwezi kumfundisha mtu alafu nimwache afanye kitu ambacho kitamfilisi au kitampeleka kwenye hatari ya maisha ya wokovu. Mungu amenituma kuwafundisha watu vitu ambavyo vitarejesha furaha ya wokovu wao, na hiki ni mojawapo. Wakristo wengi hawana furaha ya wokovu wao kwa sababu hawajui kufanya biashara na Mungu aliyewapa huo wokovu. Hawajui. Mungu anakupatia vitu vingi, unamtolea vichache, na hiyo vichache unavitoa kwa manunguniko, huku unanungunika, huku unalaani. Mara michango imekuwa mingi, unalalamika, sadaka zimekuwa nyingi, alafu unataka uombewe upate baraka. Baraka ya nani? Tutakuombea sawa, tutakuwekea mikono sawa, lakini kama utembei kwenye hizi kanuni, hata kama tutakuombea tukuwekee mikono yote, tukuwekee na miguu, hata kama tutakupeleka tukudumbukiza kwenye pipa la mafuta yanayotokota, kama ni mweusi utatoka ukiwa mweusi hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kanuni umeiruka. Jamani, haleluya, umeiruka kanuni. Kwa hiyo namba 1, hakikisha unahesabu baraka za Mungu. Kuna mtu ameelewa pointi hiyo? Namba 2, namna ya kujua uwezo wako, angalia baraka za Mungu anazoachilia kwako, baraka za jumla. Nazungumza baraka za jumla. Kwa mfano, ulinzi. Hii ya kwanza nimesema baraka za fedha na mali, sawa eh? Ya pili, angalia baraka za Mungu ambazo anaziachilia kwako za ujumla. Kwa mfano, ulinzi, afya. Hebu sema afya. Umewahi kusikia mtu anakuambia huu ugonjwa kila wiki natumia milioni 3, natumia milioni 2, natumia milioni 3, natumia milioni 1, kila wiki natumia 500,000. Umewahi kusikia watu kama hao? Si wapo eh? Sasa unapoona kuna mtu anatumia 500,000, milioni 1 kwa ajili ya magonjwa aliyonayo, alafu wewe ni mzima, hauna ugonjwa, hautumii hata shilingi kwa afya yako, kwa maana ya uponyaji, unadunda tu, maisha yanaenda. Hata kama yule jamaa anayetumia hivyo ni tajiri, ana pesa kuliko wewe, lakini wewe umebarikiwa. Maana Mungu angeweza akaondoa ulinzi wake, magonjwa yakakupata. Hiyo pesa unayotamba nayo huko, ukasema mimi nitatamba nayo, nitafanya hivi na vile, ungepeleka kwa madaktari. Lakini Mungu amekupa baraka ya kukulinda hiyo pesa isiende kwa madaktari. Hiyo ihesabu ni baraka, na itumie pia kwa kumtolea Mungu. Sema Mungu, wiki nzima umenilinda, sijaenda hospitalini, nimekuwa mzima, nina afya, sijatumia hata shilingi kwa ajili ya matibabu. Kama ningeumwa kidogo hapa ningesingizia kusema sina shilingi 20,000 ya matibabu. Na wewe ukiumwa hata usiku wa manane utaipata hiyo hela, hata kama ni shilingi 50,000 utaipata. Lakini sadaka kuipata ni ndinde. Sadaka kuileta hapa shilingi 5,000 ni ndinde, ila pesa ya matibabu unapata. Kwa hiyo ukiona una afya, njoo mbele za Bwana, pandisha viwango vya sadaka. Sema hii pesa ningeipeleka hospitalini, Mungu amenilinda, naipeleka kwa Bwana. Sadaka yako ilikuwa shilingi 2,000, ongeza, weka hata shilingi 10,000, weka hata shilingi 15,000. Sema Bwana umenitunza, umenilinda, na naomba Bwana kwa hii sadaka unilinde tena wiki hii inayofuatia, magonjwa yasinipate. Kwa hiyo namna ya kujua uwezo wako, pima pia ulinzi wa Mungu, pima afya ya Mungu anayoachilia maishani mwako. Utaelewa kwamba hii sadaka ninayotoa ninamtania Mungu kwa afya aliyonipa, kwa ulinzi alionipa. Hapana, Mungu amenilinda. Mbona kuna majumba watu wanavunjwa vunjwa, wanaibiwa kila kitu. Mimi Mungu amenilinda, sijavunjiwa, sijaibiwa. Kwa nini simtolee Bwana? Muelewe mambo hayo wapendwa. Haleluya. Lakini jambo la tatu, na namna ya kujua uwezo wako, namna ya kujua uwezo wako, angalia matumizi yako ya kila siku.
Matumizi yako ya kila siku. Angalia kila siku, angalia kila wiki, matumizi yako ya kila siku, matumizi yako ya kila wiki, yaangalie. Utagundua aisee, namtaniaga Mungu sana. Mimi huwa napiga mahesabu tu ya vocha, bando ninazonunua kwa wiki, bando kwa wiki. Hapo hujazungumza habari ya nini, sabuni unayoogea, msosi unaopiga asubuhi chai, piga mahesabu ni shilingi ngapi ile chai unapiga. Na wengine hapa mmebarikiwa, mnafyeka chai unapiga na maandazi 7 na viazi viko 4 pale na miogo imekaa pembeni pale iko 6, alafu kuna chapati 2 zimekaa pembeni. Mnapiga asubuhi, alafu unakuja unamletea Mungu sadaka shilingi 1000 ambayo ni chapati 2, na wewe umepiga chapati 2 tena kwa siku na maandazi 7 tena kwa siku, zidisha mara 7. Alafu wewe Jumapili unakuja hapa unamwekea Mungu buku, unamletea chapati 2 ambazo umezipiga asubuhi moja tu, ndio unamletea Mungu hapa. Ni dhihaka hiyo. Najua kuna watu watakuwa wabishi kunielewa, lakini atakayenielewa atafika mbali. Jamani, haleluya. Ni kumdhihaki Mungu huko. Sasa piga mahesabu ya asubuhi, unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni. Utaniambia mchungaji, mimi najua nyumbani kwangu nimetunza vyakula. Hata kama umetunza vyakula, piga mahesabu sahani unayopika unakula. Hii ningeuziwa ingekuwa shilingi ngapi? Hiyo neema ya kutunza vyakula kwani ni kila mtu anayo? Si Mungu ameachilia kwako? Sema hii sahani ningeenda kununua, ningenunua shilingi ngapi? Mahesabu ya haraka haraka, shilingi 5,000 mchana, 5,000 jioni, shilingi 5,000 asubuhi, 15,000 kwa siku unafyeka. Zidisha mara wiki, jumlisha vocha, jumlisha mafuta, jumlisha perfume, jumlisha saluni. Na bahati mbaya unakuta mtu ametengeneza nywele shilingi 40,000, anakuja kutoa shilingi 1,000 bila aibu. Ushindwe ila usilegee, maana ukilegea utashindwa kuja kanisani. Jamani, haleluya. Umepeleka kichwa kwa Masai, Masai nisuke nywele za Kimasai, umekaa pale mpaka mgongo unauma, unasukwa unasukwa, unaachia shilingi 40,000 pa kwa Masai. Hiyo ni Jumamosi. Alafu Jumapili bila aibu unakuja na shilingi 1,000, 2,000. Hapo tu ulipo ukijipigia mahesabu kichwani mpaka miguuni. Mahesabu yako hayo ni matumizi yako. Wengine magari hayo yanakunywa mafuta kila siku, kila siku. Sheli zinafaidi, lakini madhabahu ya Bwana haifaidi. Unataka Mungu akubariki. Halo? Halo? Boda boda. Na Dar es Salaam tulivyo wavivu siku hizi, Mungu atusaidie. Yaani boda boda kutoka hapo kwenda barabarani hapo unapanda boda boda, kurudi boda boda. Mama alikwambia nenda dukani kanunue chumvi, boda boda. Kanunue matunda gengeni, boda boda. Unapanda boda boda, bukubuku za boda boda ukijumlisha kwa wiki, yaani sadaka unayotoa hapo utaelewa namtania Mungu sana. Boda boda tu kwa wiki umetumia 5,000, unamtolea Mungu shilingi 1,000. Ni utani. Alafu tunataka Mungu afanyeje? Atubariki. Nawaambia ukweli, hiyo haipo, haipo. Haipo. Nawaambia ukweli, ukweli kabisa, haipo. Mimi sijatuma kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. No. Nataka nikwambie ukweli. Ukitaka baraka za Bwana, kaige kwa mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu ametoa, Mungu akasema kwa sababu hujanizuia, ninaapa kukubariki. Kama kubariki nitakubariki, kama kuzidisha nitakuzidisha, nitazidisha uzao wako, nitazidisha afya kwako, lakini kwa sababu hujanizuilia mwanao wa pekee, hujanizuilia hiyo pesa yako, umenitolea. Na ndivyo ilivyo leo, ukimtolea Bwana atakubariki. Haleluya. Na hii nimekwambia, Yesu mpaka leo huwa anasimama mbele wakati wa sadaka. Usifikiri ule mfano ulikuwa ni wa bure, unafanya kazi mpaka leo. Ni kwamba tu ile alionekana physical, lakini leo kila siku muda wa ibada wa sadaka, wakisema tamani tumtolee Mungu sadaka, chombo kikawekwa hapa ta katika ulimwengu wa roho. Nawaambia ukweli, Yesu huwa anashuka anakaa, Kwa hiyo ukija kutoa sadaka hatua mbili kabla, kumbuka Yesu yuko pale. Alafu njoo weka, jua Yesu kaiona, Yesu kaiona. Yaani wakati unaweka ujue kabisa, ujiambie mwenyewe kwamba Yesu kaiona. Alafu Yesu akishaiona pa umeweka, kwa sababu yeye ni Mungu, haraka haraka anaangalia M-Pesa, Tigo Pesa, anaangalia kikubwa, anaangalia mikoba. Umewekeza ngapi kule, anaangalia benki, Equity na nini, anagundua huyu ameweka shilingi 5,000. Mbona nimembariki sana kwenye hazina yake, mbona kuna pesa nyingi. Alafu anarudi haraka haraka anaangalia matumizi yake. Mbona huyu matumizi yake kwa wiki hii ametumia kwa ajili ya tumbo lake, kwa ajili ya maisha yake, yaani anajipenda kuliko mimi, anampenda Isaka kuliko mimi. Jamani, haleluya! Kwa hiyo Mungu anaangalia yote haya, anaangalia yote haya. Unapoweka sadaka hapa, kumbuka kwamba Yesu yuko anachungulia. Kwa hiyo baraka zako zitaamuliwa na sadaka unayotoa. Baraka hazitaamuliwa na mikono tunayokuwekea, zitaamuliwa na sadaka unayotoa. Na ndiyo maana kiwango chako cha utoaji ndicho kitakachoamua kiwango cha kumiliki kwako. Amina. Ukitaka kumiliki kidogo, toa kidogo. Lakini ukizidisha utoaji, unamwambia Mungu, hii haitoshi, Mungu niongeze. Hii haitoshi, Mungu niongeze. Jamani, haleluya. Ndiyo maana yake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo angalia matumizi yako kila siku, unakula nini, vocha, mafuta, kujipamba na nini vya kila siku unatumia, lakini vyote hivyo huwa haukosi hela. Huwa haukosi hela. Lakini kwenye sadaka utasingizia sina, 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 sina. Wewe jiambie tu sina, sina. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukisema sina, sina, utakuwa hivyo hivyo, sina, sina, sina. Utaolewa na sina, utazikwa kwenye makaburi ya kina sina. Siku unazikwa utasindikizwa na kina sina. Maana ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Napenda Mikristo ambayo inasimama katika jicho la tai, jicho la tatu, jicho la Mungu. Hata kama anapita kwenye mapito mengi, anasema sitakubali. Kama nimeweza kuishi, nimeweza kula na kunywa wiki nzima, sikubali kwenda kanisani bila sadaka, nitatoa. Ikitokea michango, kama ni ya injili, kama ni ya ujenzi, atasema hata kama napitia hali ngumu ya maisha, nitaweka kwa kadiri ya uwezo wangu. Kama uwezo wangu ni shilingi 2,000, nitaweka hapo, lakini sikubali kujitenga. Hawa Wakristo Mungu anawatamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, naomba uniruhusu nimalizie point moja. Point moja. Point moja tu leo nimalizie, alafu tuombe. Jamani, haleluya. Nimeshaongea mambo mawili yanayoweza kusababisha sadaka yako imguse Mungu, si ndio? La kwanza mnakumbuka? Nitajeni kwa sauti. Kwa sauti tena.
Moyo wa
Ili sadaka yako imguse Mungu, hakikisha unapoitoa unatoa ukiwa na moyo wa nini? Moyo wa ibada ni moyo gani? Wa kumpenda Mungu, kumtii Bwana, moyo wa kumcha Bwana, moyo wa uaminifu mbele za Bwana. Huo ni moyo wa nini? Wa ibada, moyo wa ibada. Namba mbili nikasema ili sadaka yako imguse Mungu iweje? Iwe na thamani sawa au zaidi ya kipato chako. Namba tatu na ya mwisho. Namba tatu na ya mwisho kwa leo. Ili sadaka yako imguse Mungu, lazima itolewe katika madhabahu sahihi. Lazima itolewe katika madhabahu sahihi. Hebu sema madhabahu sahihi.
madhabahu sahihi.
Sema tena.
Madhabahu sahihi.
Kumbukumbu 12 mstari wa 11 na wa 13. Naomba mtu mmoja anisomee kwa sauti kubwa kabisa. Kumbukumbu 12 mstari wa 11 na wa 13. Mtu mmoja fungua hapo alafu nisomee kwa sauti kabisa. Kwa sauti kabisa nisomee. Kumbukumbu 12 mstari wa 11 mpaka utasoma 11 hapo utaruka utaenda ule mstari wa 13. Nisomee. Kumbukumbu la 11.
11.
Kama unaendelea kufungua, tulia sasa, sikiliza. Isome, isome. 12 mstari wa 11 na wa 13.
12. Nasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu nitakachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Ehe. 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 Ehe.
Nanyi
Asante. Ehe. Twende 13 hiyo.
13 nasema, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Ujihadhari usitoe sadaka yako
Katika kila mahali.
katika kila mahali upaonapo. Alafu 11 anasema pale juu, anasema wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, alikalishe jina lake. Hiyo zingatia, alikalishe jina lake. Hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa, dhabihu, zaka na kadhalika. Hapo ambapo Mungu amepachagua kwamba alikalishe jina lake. Alafu 13 anasema ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Sasa hili ni jambo lingine. Ili sadaka yako ikubalike mbele za Mungu, hakikisha unaitoa kwenye madhabahu sahihi. Madhabahu sahihi. Naomba unisikilize hapo nikusaidie kitu. Tunaishi kwenye nyakati ngumu, nyakati za hatari sana, ambazo madhabahu ambazo ziko kwa mfano wa Kristo ni nyingi sana, ni nyingi sana, na wengi lengo lao ni kukusanya pesa. Anaweza akaibukia kwenye TV akaanza kuunguruma kwenye TV na akaanza kudai sadaka, akasema tuma sadaka yako, ukitaka nikuombee, ukitaka muujiza, tuma sadaka yako. Namba za simu hizo hapo chini, jiunganishe, jikonekti, jikonekti na madhabahu, jikonekti na mtumishi wa Bwana. Wewe bila kujua ile madhabahu ni ya Kristo au sio ya Kristo, unatuma sadaka zako. Ngoja niwaambie, nimepata neema ya kuhubiri kule redio, wapo redio miaka kama 4 mfululizo. Sasa hivi nimehubiri kwenye Joy Gospel TV na naendelea kuhubiri Joy Gospel TV. Nimehubiri kwenye mitandao na maeneo mbalimbali. Nimekutana na watu ambao walikuwa matajiri na wamefilisika kwa sababu ya kujiunganisha na madhabahu ambazo hizo madhabahu ni kausha damu, ni kausha damu. Yaani anajiconnect bila kuelewa. Na wale jamaa ni wepesi, watakupiga mikwala mingi, watakwambia jiconnect, alafu anakuambia piga kelele, sema I connect, I connect. Wewe unapiga kelele, huelewi ile madhabahu unayojiconnect ni madhabahu ya aina gani. Matokeo yake unajiconnect kwenye madhabahu ambazo zinakukausha mpaka uchumi wako. Sikia, mimi nimeombea na watu na nimekaa na watu hivi uso kwa uso, naongea nao. Mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nilikuwa na maduka yangu Kariakoo, maduka ya jumla, maduka ya jumla, maduka ya jumla, tena ya kutosha kabisa. Anasema siku hiyo nikasikiliza kwenye redio anahubiri mtu fulani, simtaji hapa, anasema akahubiri, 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 akasema ukitaka upate baraka, ukitaka uinuliwe, jiconnect na hii madhabahu. Akaweka namba ya simu pale, akasema tuma sadaka, tuma sadaka. Anasema nikatuma sadaka. Baada ya kutuma sadaka, anasema nikajishangaa, kila siku ikifika jioni nasikia tu msukumo wa kuchukua hela na kuweka kwenye bahasha na kuondoka, na washa gari naenda mpaka kwa yule nabii. Yaani kila siku anajikuta tu anaenda, yani anajikuta tu anaenda, haelewi anaenda enda, anaenda anaenda. Sasa alipokuwa anaenda mara kwa mara, ndio jamaa anazidi kuchochea, anazidi kuchochea. Jamaa akamtembelea mpaka kwenye maduka yake, na alipojua ana pesa ndio wakambana kwenye kona, wakambana kwenye kona.
Unajua walienda naye wakamfilisi, akafunga duka la kwanza, akafunga duka la pili, akafunga duka la tatu, mambo yakaenda mabaya. Akafika mahali siku anasikia kwenye redio, ndio anasema mchungaji, naomba unisaidie. Mimi nilikuwa nimeokoka, nasali makanisa mazuri, lakini nikashawishika, nikajiunga na makanisa ya ajabu ajabu, nikajiunganisha na hizo madhabahu, zimekausha uchumi wangu, hizo madhabahu nikausha damu. Nisikilizeni. Baada ya kuona amefilisika, walipoona amefilisika, sasa wakamtema, hawakuwa tena ushirikiano naye, wakamwacha anateseka peke yake, analia peke yake, analia peke yake, mpaka walipoona kwamba sasa anakuwa ni mzigo kwao. Siku moja lile nabii likasimama madhabahuni, likamtimua kwa kumsingizia, likasema dada fulani yuko pale nyuma, ameingia hapa, yuko kama agent wa shetani, anamfuatilia nabii, anataka amwangushe. Sasa kwa sababu nabii ana jicho la tatu, nimeshamuona na nakuamuru dada fulani, simama hapo ulipo, geuka nyuma, toka. Dada akaondoka, anatamani kufa, alitaka ajiue. Ndio siku hiyo akanisikia, akapiga simu akasema, mchungaji nisaidie, sikia nikwambie, ziko madhabahu nikausha damu. Kwa hiyo ukitaka sadaka yako ikubalike mbele za Bwana, usiitoe kila madhabahu, itoe kwenye madhabahu sahihi. Jamani, haleluya! Tumesoma maandiko, Biblia inasema mahali pale nitakapochagua litajwe jina langu, hapo ndipo peleka sadaka zako, peleka zaka, peleka shukurani, peleka malimbuko, hapo hapo. Alafu anasema jihadhari, usitoe sadaka yako kila mahali upaonapo. Kwa hiyo muwe makini. Sisi tunafahamu, si wachungaji. Mimi pale kanisani nina ibada mbili, sio kwa sababu tuko wengi, kanisa letu ni kadogo kameminywa. Kwa hiyo tuna ibada mbili. Sasa unaweza ukashangaa ibada ya kwanza unahubiri, watu wanaangalia saa, unafikiri kwamba labda muda umeenda, kumbe wanataka umalize haraka, wanataka waende wakajiconnect. Wanataka umalize haraka waende wakajiconnect. Na wengine huwa hawajiconnect kwa kuenda kule kabisa, wanajiconnect kwenye ma TV nyumbani kwao, wameyafunga chumbani, maana sebuleni wanaogopa mchungaji asije akanitokea ghafla, wameyafunga chumbani. Sasa wale jamaa kausha damu hao ni wajanja, ni wa saikolojia, wana mbinu. Unajua mimi nikitaka hapa ni walaghai, nina uwezo mkubwa. Nikitaka kuwachomoa hela hapa kwa kutumia saikolojia naweza. Nikitaka kutumia tu ujanja ujanja nichomoe hela naweza. Nikasimama hapa tu nikaanza kulia, Roho wa Bwana ananionyesha hapa kuna mwanamke yuko hapa anapata maumivu makali kwenye mgongo hapa. Sasa akili yangu anajua tu kwamba hivi nikiita mwanamke anayeumwa kwenye mgongo hapa, unaweza ukakuta wanawake 10 waliozaa ukakosa mmoja aliye na maumivu kwenye mgongo hapa. Naweza kumkosa? Nitawaita, mtakuja hapa mnalia mpaka makamasi yanawatoka. Alafu naambia nabii anasema ametumwa na Bwana, jiconnect kwa sadaka, jiunganishe kwa sadaka, jiunganishe kwa sadaka. Nitakuchuma hela. Lakini mimi siko hapa kufanya huo uhuni. Nimetumwa nikufundishe kweli ya Bwana. Ukitaka baraka za Bwana, peleka sadaka yako kwenye madhabahu sahihi. Kuna wengine hapa kanisani kwenye maendeleo ya kanisa hawatoi, na wakitoa ni kwa kujiminya. Akitoa shilingi 20,000, yani hapo ndio huu anaenda mpaka kinena kwa lugha barabarani. Lakini huku kwa manabii ametoa shilingi 100,000, ametoa uwanja wake, ametoa nyumba yake. Sikilizeni, sikilizeni niwasaidie. Sina maana ya wivu, nawasaidia. Mtakaushwa damu na mtarudi hapa mkilia machozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niko sebuleni kwangu, ni jamaa fulani nikawa nahubiri, nikafungulia TV. Sasa nilikuwa nimekaa kwenye kochi fulani hivi, nimevaa t-shirt nyeupe. Nikapiga jamaa sio na maroho, sio ni huwa anabuni tu kwamba katika watazamaji wangu wote hakosekani mtu aliyevaa t-shirt nyeupe. Mimi nikasema nasikiliza. Nikasikia nikasema, nikaanza kupiga mkono kunena kunena, nikasema jicho la nabii limepenya milima na mabonde, limeanza kuona. Kuna mtu mmoja amekaa sebuleni kwake kwenye kochi amevaa t-shirt nyeupe. Akasema sasa yale matatizo aliyoeleza ndio nikagundua sio mimi. Akasema huyu mtu hapa Ana matatizo kwenye ndoa yake, ana matatizo sio na hiki na hiki na hiki. Mimi ndoa yangu ina raha, sina shida. Akasema sio mimi bwana, akasema sio mimi. Sasa nikasema sasa nabii ameonyeshwa ili hiyo ndoa iweze kupona. Hiyo ndoa kuna kitu imerushiwa ndani yake, anaanza kutupeleka kwenye uganga wa kienyeji. Kuna kitu imerushiwa hapo, jicho la nabii limeona, ili kama nikitoa hicho kitu, jiunganishe kwa sadaka yako. Namba za simu zinapita chini hapo, tuma sadaka yako, 100,000, 200,000, 1,000,000, tuma hapo. Alafu ukishatuma hapo, piga kelele, sema I connect, I connect. Nikasema hivi kweli hapa ndio ungekuwa na shida kwenye ndoa, si ningeshakamatika hapa, ningejiconnect. Sasa washirika, Mungu awasaidie. Ndio mnakimbia kanisani muda muda muda, mnampigia mchungaji Silomba muda muda muda, kumbe mnakimbia chumbani kuangalia TV. Amwekeni sebuleni, mna chumbani hatutaingia huko. Sasa jamaa anasema baada ya kujiconnect, shika skrini yako. Kama unaumwa, weka sehemu inayouma kwenye skrini. Unakuta washirika wa TAG amepeleka ni mgongo kwenye skrini. Mwingine anauma tumbo, kapeleka tumbo kwenye skrini. Huyo kanisani zaka hatoi, sadaka hatoi, michango hatoi, lakini amekimbilia kule kwenye madhabahu inayokausha damu. Nimetumwa nikuambie, sio kila madhabahu ya kupeleka sadaka yako. Jamani, haleluya! Hakikisha kwamba hiyo madhabahu anayetajwa hapo ni Kristo, na usipate shida. Mchungaji wetu Silomba tunamfahamu, madhabahu yetu hii tunaifahamu. Hapa anayetajwa, anayeinuliwa ni Kristo. Lete sadaka zako hapa, lete zaka zako hapa, lete michango yako hapa, utabarikiwa. Amina. Mtikise mwenzako, mwambie pokea elimu hiyo, itakusaidia. Amen. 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 Madhabahu unayotolea. Sikiliza. Ngoja nisome ka sentensi yake nimekapenda niliko kaandika, alafu tuombe. Unanielewa hiyo? Haya, cha kwanza, unapotoa sadaka unajiunganisha na ile madhabahu uliyoitolea. Iko hivi. Iko hivi. Sadaka tunapotoa, nisikilize kwa makini sana. Sadaka tunapotoa, sadaka ile sadaka haina uwezo wa kukuokoa, maana haijafa kwa ajili yako. Unanisikia vizuri eh? Sadaka tunayoitoa, sikiliza, ile sadaka haina uwezo wa kukubariki. Kwa nini? Kwa sababu haijafa kwa ajili. Sadaka unayotoa haina uwezo wa kukuponya. Kwa nini? Kwa sababu haijafa kwa ajili yako. Sasa swali linakuja, kwa nini mchungaji huwa mnasema ukitoa utabarikiwa, ukitoa utabarikiwa? Je, unatudanganya? Si wadanganyi, ni kweli, ukitoa utabarikiwa. Lakini kinachokubariki, kinachoachilia baraka, kinachoachilia kibali sio ile sadaka. Sadaka ina tabia hivi, unapoileta kwenye madhabahu sahihi au mbaya, ukiitoa ile sadaka ina tabia ya kukuunganisha na madhabahu uliyoitolea. Sasa kama hiyo madhabahu ni ya shetani, kama ni ya shetani, manake umejiunganisha na shetani. Kwa hiyo utakachopokea ni kile ambacho kinafanana na hiyo madhabahu aliyosimama shetani. Ukitoa kwenye madhabahu ya Kristo, kwa nini unapata wokovu, unapata uponyaji, unapata baraka kwa kumtolea Bwana? Ni kwa sababu ukitoa sadaka kwenye madhabahu ya Kristo umejiunganisha na madhabahu ya Kristo anayeokoa, kwa hiyo atakuokoa. Umejiunganisha na madhabahu ya Kristo anayebariki, kwa hiyo atakubariki. Umejiunganisha na madhabahu ya Kristo anayeponya, kwa hiyo atakuponya. Sadaka yako inakuunganisha na mponyaji, inakuunganisha na anayebariki. Ni halisi. Nataka nikuombee. Alafu inua tu mikono yako miwili juu. Sema, mpendwa Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Neno lako linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mchana wa leo Wewe hutaki niangamie, ndiyo maana umenipa maarifa, umenipa maarifa. Haya yote niliyosikia, kama nitayatunza na kuyafanya sawasawa, baraka zote zitanifuata kama ulivyoapa kwa Ibrahim kwamba kama kubariki nitakubariki, kama kuzidisha nitakuzidisha, uzao wako utaitwa mbarikiwa. Ndivyo navyojua kwamba umenifundisha ili nisikose hizi baraka. Nami naomba Bwana unisaidie yote niliyosikia niyatunze na niyafanye sawa sawa, ili niuone wema wako. Najua hujaniandikia kuishi maisha haya ya mateso, maisha haya ya huzuni, maisha haya ya mahangaiko, maisha haya ya magonjwa, maisha haya ya kufilisika. Wewe umeniandikia kuishi maisha ya baraka tele, baraka za kimbingu. Kulingana na neno lako, ninajiona bado sijafikia pale ulipolikusudia. Sasa ee Bwana, kwa kanuni hii ninaona naelekea kwenye hatima yangu. Nisaidie Bwana, niwe mwaminifu kukutolea kwa furaha, kwa uaminifu na kwa utii wote, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Yesu makofi mazuri.